Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni watu wa Mungu. Nawakaribisha tena katika siku 10 za maombi, na leo ni siku ya tatu kati ya siku 10 zetu za maombi. Somo la leo ni swali Yesu anauliza, je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika siku ya tatu ya siku 10 za maombi. Katika siku hii ya tatu tutakuwa na swali ambalo Yesu anauliza. Lakini kabla hatujaangalia swali ambalo Yesu anauliza siku ya leo, swali la maombi, swali ambalo linatuingiza katika maombi, ni kupe utangulizi mchache. Naendelea kukusisitiza kama mtu mmoja, sehemu ya package ya siku hizi 10 za maombi, tafuta muda angalau kila baada ya masaa 3, ongea na Mungu, muombe Mungu. Wewe kama familia mbili hii, tengeneza nafasi ya kuongea na Mungu. Wewe kama kanisa, ungana na waumini wenzako ndani ya kanisa. Makanisa ya Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote wanakutanika katika siku hizi kuanzia tarehe 7 mpaka 17 wakimwomba Mungu. Kutana na wenzako katika Bwana, muombe Mungu. Lakini uombe nini katika siku hizi 10? Jambo kubwa ambalo ni kipaumbele namba 1 katika maombi ni kuomba kufunguliwa kwa zawadi zilizoachwa na Mungu kwa wanadamu tukiwa hapa duniani. Na zawadi kuu kuliko zawadi yote ni kufunguliwa ya baraka na zawadi ya Roho Mtakatifu. Sasa nikwambie kitu. Ukisikia mtu amefunguliwa kutoka kwenye kila eneo ambalo lilikuwa likimfunga, ni matokeo ya Roho Mtakatifu na nguvu zake kufunguka ndani yake, kufunguka ndani yake. Nikupe fungu ambalo litakuongoza katika maombi binafsi ya kumwomba Roho Mtakatifu, wewe, familia yako, kanisa lako. Leo nikupe fungu la Isaya 44 na mstari wa 3. Anasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu ya utakao wazaa. Tumia hili fungu 44:3 Isaya kumwambia Mungu, mimina maji ya roho wako mahali pote ambako ni pakavu katika maisha yangu. Tumia fungu hili, mwambia Mungu, mwaga roho wako katika maisha yangu. Mwambie Mungu, mwaga baraka zako katika maisha yangu. Sasa nikukaribishe katika somo fupi linalotuingiza katika maombi ya siku ya leo. Somo la leo ni swali ambalo Yesu aliliuliza. Kabla hatujasoma hilo swali, hebu tuombe. Baba, tunakushukuru kwa zawadi bora ya Roho Mtakatifu. Na Roho huyu ni mwalimu. Roho huyu ana nguvu ya kugeuza maisha. Tunakusii kupitia swali dogo la leo kutoka kwako Bwana, maisha ya mtoto wako huyu anayefuatilia habari hizi njema yakageuzwe na kupinduliwa katika uelekeo wako chanya, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, kitabu cha Luka 18 mstari wa 7. Luka 18 mstari wa 7. Yesu anauliza swali, na Mungu je? Na Mungu je, hatawapatia wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Anasema, na Mungu je, hatawapatia wao wamchao, wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu, naye ni mvumilivu kwao. Luka 18 mstari wa 7. Kaswali kafupi kataka katuingize kwenye maombi. Anataka atuingize kwenye maombi. Mambo gani ya kujifunza? Mambo gani ya kujifunza? Yesu anatumia swali hili kuondoa dhana potofu katika mioyo ya waumini na wasikilizaji wake. Na wewe unanisikiliza, Kudhani ya kwamba vitu vya Mungu ni vigumu, vinacheleweshwa, ni vitata kuvipata, alafu vya adui ni virahisi. Hata wewe ni shahidi. Watu wengi ambao wamemchoka Mungu na kwenda kutafuta masuluhisho ya maisha kwa waganga wa kienyeji na mambo mengine yasiyofaa ya shetani, waliaminishwa kwanza kwamba Mungu anachelewesha. Mungu si mtu ambaye vitu vyake vinapatikana kwa tabu sana. Swali hili Yesu alikuwa anafuta hii dhana ya kudhani ya kwamba vitu vya Mungu ni vitu tunavyovipata kwa kuchelewa kweli, ambavyo Mungu anazungusha kweli. Sasa katika kutafakari swali la leo, tuangalie kisa kilichotupa hili swali kilikuwa kinasemaje? Story inasemaje? Story inasemaje? Mtumishi wa Mungu, tusome kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kutoka hapa tutachukua mambo kadhaa ya kujifunzia, mambo kadhaa ya kuingia nayo katika maombi. Karibu mtu wa Mungu.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
wala wasikate tamaa.
wala wasikate tamaa.
Mstari wa pili anasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani,
Pili inasema, akasema palikuwa na kadhi, hakimu au mwenyekiti wa kijiji mahali fulani,
Mungu mahali fulani hamchi Mungu wala hajali watu.
mahali fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane
Katika mji huo kwa kuna mwanamke fulani mjane
aliyekuwa akimwendea endea akisema,
ambaye alikuwa anamwendea mara kwa mara akisema,
nipatie haki na adui wangu.
nipatie haki na adui, kuna mtu amenionea.
Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake,
Yule kadhi hakimu akawa anakataa. Baadaye akasemaje?
ijapokuwa simchi Mungu
Japokuwa mimi ni mtu siye mcha Mungu, mpagani kabisa, asijalijali watu,
wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi,
kwa kuwa jambo mama amenifuatilia sana na niudhi, sasa nitampa haki yake,
nitampa haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
asije akanichosha kila saa, anakuja anakuja, atanikwaza huyu mama huyu.
Bwana akasema, sikilizeni asemayo yule kadhi dhalimu.
Bwana akasema, sikiliza maneno ya huyu kadhi asiyemcha Mungu, huyu mtu dhalimu, hafai kabisa huyu mtu.
Na Mungu je, hatawapa haki wateule wake
Je, Mungu hata wapa haki wateule wake
wanaomlilia mchana na usiku?
wanaomlilia mchana na usiku,
Naye ni mvumilivu kwao.
naye ni mvumilivu kwao?
Nawaambia, atawapatia haki upesi.
Nawaambia atawapatia haki upesi.
Walakini atakapokuja mwana wa Adamu,
Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, swala la nyongeza,
je, ataiona imani duniani?
je, ataiona imani duniani? Sikiliza, hata hili swali lina pointi kwamba swali hili la kuuliza, je, atakapokuja mwana wa Adamu duniani ataikuta imani? Kuna kitu gani cha kujifunza hapa? Anaposema imani, amaanishi imani ya kawaida, anamaanisha maombi, maana swali linatokana na hoja ya maombi. Ngoja nikwambie, imani ni kuendelea kumng'ang'ania Mungu hata kama unaona hakuna chochote kinachotokea. Ngoja nikwambie, katika swali la leo ambalo linatuingiza katika maombi, ni swali lisiyotoa nafasi, ni swali lisilotoa nafasi kwa mtu yeyote kukata tamaa kuomba kwa sababu yoyote, hata kama unaona unakwenda kaburini, mwite Mungu katika maombi. Nataka nikutie moyo tunapoelekea kwenye kuomba, isiwepo sababu yoyote itakayopelekea ukaacha kuomba. Acha wengine wapuuze maombi, shikilia maombi. Maisha ya mtu anayeishi salama katika dunia hii ni maisha yanayoshikiliwa na nyuzi zinazoitwa maombi, power of prayer, nguvu ya maombi. Nikwambie kitu hapa, huyu mjane hakuwa na mtu wa kumtetea, hakuwa na mtu wa kumtetea, alikuwa na adui anayemwonea. Yupo mtu anamwonea, anayemtetea hayupo. Alijua njia pekee ya kupata haki ni kupitia mwamuzi, ni kupitia mwamuzi. Alafu anasema Hakukata tamaa. Alikwenda asubuhi, akaenda mchana, akaenda jioni. Huyu jamaa alikuwa mchi Mungu wala hajali wanadamu, lakini mwishowe akasema, huyu mwanamke ananichosha, huyu mwanamke ananichosha, nitampa haki yake, nitampa haki yake. Nikutie moyo mtoto wa Mungu, omba sana mchana, omba sana usiku, omba sana asubuhi. Kwa nini Yesu anataka uombe sana? Je, Mungu huwapatia watu wake haki au wateule? Siri ya kuomba sana si kwa sababu ni Mungu ni dhalimu. Ametupa mfano kama mtu mwovu, yeye ameombwa sana mpaka kaona amechoka, katoa. Wewe wa Mungu ukimwomba Mungu, amesema atatoa haki kwa upesi, na sio tu kwa upesi. Faida ya kuomba sana ni nini? Je, ni kumchosha Mungu? Mungu anaangalia kama unahitaji kwa dhati au unaomba tu kwa majaribio, au angalau na wewe uonekane unaomba. Dhati yako ina nguvu kubwa. Lakini unapokuwa mtu wa kuomba sana kwa Mungu, alafu unaona Mungu hatoi, haimaanishi kwamba hataki kukupa. Bwana anakutafuta wewe, anataka utakapokipata kile kitu chako kutoka kwake, na wewe huo umepatikana kwa Mungu. Watu wengi wanamfuata Mungu, lakini mwisho wa siku akishampata yule Mungu wanakimbia, kwa sababu walipata vitu vya Mungu lakini hawakumpata Mungu. Nikupe nukuu moja. Mtumishi wa Mungu mmoja anasema hapa, anaitwa E.M. Bounds, Mungu hapendezwi na maombi ya uvivu. Mungu hapendezwi na maombi ya uvivu. Dakika 5 tu ushachoka, umesimama, umeondoka. Bwana anataka ukae katika maombi, sio upite katika maombi. Anasema nini? Anasema hivi, anatafuta watu wanaoweza kumlilia mpaka mbingu zifunguke. Ustahimilivu katika maombi ni ishara ya imani iliyokomaa. Kuvumilia katika maombi ni ishara ya ukomavu wa imani. Katika kitabu kinaitwa Christ's Object Lessons, ukurasa wa 145, mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White anaandika, anasema Mungu huwa ajibu maombi yetu mara kwa mara, mara ya kwanza tunapoomba. Anasema hivi, Mungu huwa ajibu maombi yetu mara ya kwanza tunapoomba. Kama angefanya hivyo, tusingejifunza kamwe thamani ya maombi. Tunapaswa kuendelea kuomba kwa bidii mpaka jibu lije, mpaka jibu lije. Hakuna kauli kwamba nimeomba sana mpaka nimechoka, Mungu anisikii. Wewe unajua atakujibu lini? Omba bila kuchoka mpaka jibu lije. Unasema mbona mengine hayatokei? Nimeomba asipone mpaka kafa. Akifa, hilo ndo jibu. Majibu la Mungu ni hapana, subiri au ndio. Lakini hakikisha unapoacha kuomba umeambiwa na Mungu kwamba hicho kitu ni hapana, ombea kitu kingine. Kama huna kauli yoyote ya Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nikupe mfano. Kuomba ni kama kuchimba kisima cha maji. Hauwezi kuchimba futi 2 ukaacha afu ukasema hakuna maji, hakuna maji, nimechimba tu hapa koleo 3, maji hamna. Anakuja mwenzako na ile driller, gari kubwa la kuchimbia visima, atachimba mita 100, anakutana na maji matamu ya baridi. Wewe sio kwamba maji hakuna, maji yapo, lakini wewe ni mtu wa shallow, mtu wa juu juu. Lakini Mungu anataka, kwani anataka uombe sana, uombe sana. Si kama dhalimu, yule kadhi dhalimu, si kwamba yeye Mungu ni kadhi dhalimu, hapana. Anataka uwe mtu wa deep, mtu wa vina. Biblia inasema vilindi huita vilindi, vilindi huita vilindi. Mungu anataka maisha yako ya maombi yawe ni maisha ya vina. Je, nikuulize swali tunapomaliza. Kuna jambo kwenye maisha yako unaona ni haki yako kabisa, lakini Unaponisikiliza sasa hivi, unaona haki hiyo umenyimwa, haipo. Katika ulimwengu wa roho vimefungwa vitu. Katika ulimwengu wa roho unatapatapa, unatafuta, lakini huoni kitu. Iwe ni mtoto, una haki ya kupata kazi, umesoma lakini haki hiyo huna. Una haki ya kupata mtoto lakini tumbo limefungwa. Una haki ya kuwa mzima lakini magonjwa yamekuandama, visukari, magonjwa ya moyo, figo, miguu kuwaka moto, kila namna ya magonjwa yanakusumbua, lakini nakukumbusha ni haki yako kuwa mzima. Na haya mambo Roho anayatoa tukiwa hapa duniani. Kuna vya duniani na vya mbinguni, usichanganye. Roho Mtakatifu ndiye ambaye ana nguvu ya kufungua kila kilichofungwa katika maisha yetu, na ndiye atakayefungua nguvu ya uvutano inaitwa gravitational force, ambayo inatuzuia tukipanda juu turuki mpaka tutakapoingia mbinguni. Nikukumbushe mpendwa, Mungu yuko tayari leo katika maombi haya kukupa haki zako katika Kristo. Kuna jambo gani unaona unaonewa? Je, unaonewa na majini, mapepo na kila aina ya nguvu za giza? Bwana akupe haki ya kuwa huru dhidi ya kila nguvu za giza. Je, unaona unaonewa katika eneo la uchumi? Kila ukikusanya vinatawanywa, kuna kitu hakiko sawa. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu yenye uwezo wa kuunbox, kufungua baraka zako ambazo zilifunikwa na mwovu Ibilisi. Je, unaona kuchelewa kwenye maisha? Yuko Mungu ambaye anasema utapaa kasi kwa kasi ya tai. Je, unaona kuna jambo haliko sawa katika maisha yako? Leo wasaa huu ni wasaa wa kuomba. Karibu tuombe. Mtumishi wa Mungu anakuja kutuombea. Mungu aweze kukupa haki zako zote ambazo adui amezifunga. Mungu aweze kufungua haki zako zote ambazo zimefungwa katika ulimwengu wa roho. Na sasa uanze kutembea katika upya wa uzima na haki ya haki zote, haki ya uzima wa milele. Roho Mtakatifu na kuongoze. Karibu mtumishi wa Mungu, utuongoze katika maombi jioni ya leo. Kuna kaseti tena.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha watu wa Mungu katika wasaa wa maombi. Tunapoelekea kwenye maombi huku tukitafakari somo la leo, na ninakusihi fungua moyo wako sasa ili ujazwe Roho Mtakatifu. Na unapoomba, tulivyojifunza somo la kwanza, ni lazima tuwe dhahiri, tumwambie Mungu wazi wazi yale ambayo tunataka tutendee. Tuombe. Baba mwema na Mungu wetu uketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa somo zuri la leo ambalo tulimelipata kutoka kwa mtumishi wako. Asante kwa sababu umekuwa mwema kwetu katika siku hizi, na leo ni siku ya tatu. Mungu tunakusihi ukaendelee kutuongoza na kututia nguvu tunapoendelea katika siku 10 hizi za maombi. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya mtumishi wako Musa Malaba, umemtumia katika somo la leo ambalo limetujenga na kutubariki. Mungu, ninaomba kwa ajili ya watoto wako wanaofuatilia juma hili kupitia mitandao ya kijamii. Baba, ninakusihi ukawape sawasawa na maombi yao. Nenda ukawafungulie milango ya baraka. Nenda ukawajaze mahali walipopungua. Baba, ukawainue walioanguka. Nenda ukawaponye, Mungu wangu wa mbinguni, wale wenye magonjwa, walioelemewa na magonjwa. Maana wewe umesema ni tabibu mkuu. Baba, ninakusihi ukawashike mkono wajane ambao katika hali na nyakati ya leo wanapitia magumu sana. Mungu wangu, ninakusihi ukawapatie nguvu na kuwajaza Roho Mtakatifu watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba kwa imani nikiamini Mungu utakwenda kuwabariki watoto wako. Amen.